Yap, ni asubuhi nyingine tena katika manispaa ya mji wa Lindi. Jambo kubwa ambalo linaendelea bwana, shughuli za kijamii kama vile nimepita kwenye mabanda ya wavuvi wa samaki, shughuli zinaendelea kama kawaida. Baadhi maeneo pia wameanza kwenda dago kuvua samaki kama hivyo bana. Mimi niko mitaa magereza hapa TARURA pia bana, wako mzigoni wanafanya jambo bana, kama kawaida katika kutekeleza majukumu ya hapa na pale bwana, na sweat na hema kidogo bwana, kwa sababu wadogo bwana hapa mpira wao bwana ulikuwa umekuja maeneo yetu huku bwana. Sasa kimsingi bwana nikakimbilia, ndio kama niko na vibe fulani hivi bwana. Sasa unajiuliza mbona mshikaji yuko hivi, imekuwaje tena? Wadogo hawa hapa, usio bwana hivyo. Naitwa Abdul Rasuli Muhibu bwana. Hizi ni durusu durusu. Na durusu leo bwana, tukiwa pembezoni mwa fukwe za bahari katika manispaa ya mji wa Lindi, yani Lindi Paris of Africa.
Hizi ni durusu durusu za historia.
Bwana, bado niko Lindi na nazunguka zunguka baadhi ya maeneo kutalii na vitu vingine kama hivyo asubuhi ya leo. Lakini hapa bana, imenibidi nije hapa kwa sababu historia huenda ikapotea. Mwaka 1935 panatajwa katika eneo hili ndipo ambapo ndege ambazo zile zinatua baharini, panatajwa kwamba ndege zilikuwa zinafunga gati hapa, na mwaka huo ndipo ambapo ndege nyingi zilionekana zikitua katika mji huu wa Lindi. Miaka hiyo Lindi pakiitwa Paris kwa sababu ni ya mandhari katika makao makuu ya jiji, makao makuu ya kusini Lindi, pakitajwa katika eneo hili kufanyika shughuli kadha wa kadha ambazo mambo ya kitalii yalikuwa yakifanyika huku katika mji huu wa Lindi. Baadhi ya watalii katika miaka hii ya karibuni walipokuja katika manispaa ya Lindi, waliposikia mambo ya kusema kwamba Lindi panaitwa Paris, wao wakatamka kwamba ni Paris of Africa. Sasa mimi nimekuja hapa kukuonyesha hili eneo. Ndugu zangu walishawahi kuja katika eneo hili baadhi ya masiku, nao wakawa wana chimba chimba katika ile michezo ya kuchimba chimba katika fukwe. Ndugu zangu wao walikuta kiti kimewekwa hapa chamba cha mkoloni. Sasa katika eneo hili kutokana na athari ya bamvua panatajwa kwamba imeathiri kwa kiasi fulani, lakini hata hili jengo ambalo napita sasa hivi limekatika katika kiasi kwamba historia huenda ikapotea kabisa baada ya muda fulani. Hii hapa sasa mimi nimekuhifadhia hii historia na wewe upate kujua. Sasa pia nataka kufahamu wewe unafahamu nini kwenye eneo hili hapa ambalo kuanzia huo mwaka 1935 ambapo panatajwa kwenye eneo hili ndege hizo zilikuwa zinatua. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, tuendelee kudurusu durusu pembezoni mwa fukwe za bahari katika manispaa ya mji wa Lindi.
Hizi ni durusu durusu za historia.